Kupitia hapa Sabasaba kwenye banda la wasanii pia tunakutana na Harmorapa bwana ambaye kaja hapa naye tujafahamu yeye banda lake liko wapi, lakini tubonga naye tuambie banda lake liko sehemu gani. Harmorapa, mambo vipi?
Amwe Samboi, shombe shombe, sura mama, sura mauzo, chotara rubi, Afrikasti Mnyamwezi iliyopitiliza kuliko mtu yoyote duniani.
Bana, mbona kama jina refu sana?
Sasa unafikiri siku zote Amwe Samboi inakuwaje? Yani shombe shombe, sura mama, sura mauzo. Yaani mashabiki tu ndo ukoo Harmorapa is a shombe shombe. Harmorapa is a handsome boy in the world, man. You know?
Nakubali.
Yeah.
Hivi tangia ufike hapa sasa hivi watoto wangapi washakuulizia kwanza ile kwamba picha na vitu vingine kama hivyo? Watoto ni wengi sana hapa.
Haona idadi watoto titili kama unavyoona hapo. Anapo nitajiuliza kutosha wakati wa kuondoka.
Hivi kitu kama hichi ukiona watu wengi wanakuzunguka na vitu kama hivi ina maana gani kwako wewe?
Mi pia kwa siku kama leo ni mtu mfano ni makumbusho tosha. Ni Sabasaba tosha. Kwa hiyo pia kama nilikuwa naomba tu kwamba nipate tu eneo serikali ya awamu ya 12 ya Mama Samia Suluhu nipate eneo ili nikae tu special kwa ajili ya kufanyiwa kuja tu kuniona nilipia ma cash.
Nimekuta pale kwa mkali wenu pale. Mko mnazungumza mambo gani wewe na mkali pale?
Mkali ndugu yangu, mkali damu yangu, mkali chafu yangu. Yeah, so many things ya tunaongeaga yani vitu tofauti tofauti yani. Yeah.
Kuna sasa hivi unang'aa sana Harmorapa. Hebu tuambie kwanza nini siri ya kung'aa kote? Unaona cheni kali na nini vitu vingine kichwani na vitu vingine kama hivyo. Nini siri ya hivi vitu vyote?
Sasa si mnyama siku zote always waga anang'aa. Sasa unafikiri ni nini? Mnyama always daily.
Watu wanadai ni hela ya kidole bwana yeye.
Kakate na wewe.
Mbona unishawishi kwanza nijue bei gani, kiasi gani unapata na vitu vingine kama hivyo.
Nenda vuka boda. Yeah.
Utaratibu uko vipi hasa ukitaka kukata vidole na vitu vingine kama hivyo?
Panda vuka boda, ingia boda, ingia boda.
Unakata nini?
Tuzungumzie wanajichubua linki kwenye bio. Yeye. Unajua wanajichubua ngoma kali. Waishe kuiona?
Ni ngoma kali kusema kweli. Hivi tuzungumze kwanza kwenye nanilia kwanza, tumalize na ila hapo kwanza. Ilikuteki muda gani kuchukua decision ya kwenda kukata kidole? Tunakuja kwenye ngoma pia leo. Maamuzi kama maamuzi ya Harmorapa ilikuchukua
Mtoto wa kiume maamuzi anakuaga dakika 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hadi saa fulani hivi. Unakuwa na maamuzi sahihi. Yes.
Wanao kuzingua na nini ambao ukuta kidole hauna vitu vingine kama hivyo?
Nani?
Wanao kuzingua washeji zako nini?
Wanangu nani? Mimi watoto wangu wadogo hawezi kunizingua mimi, si ndo baba. Na maana kama wanangu na mimi ni baba, hamna mtoto ambaye anaweza akanizingua bro.
Hawakushangaa kukuta hauna kidole na vitu vingine?
Si wanangu. Mimi ni baba, hawezi kushangaa.
Hivi hiyo ndinga ndio imefanya ukaachana na ngoma nyingine kama mpya au kwa sababu gani? Tuambie kwa tuzungumze kwenye project yako mpya.
Project yangu mpya wanajichubua. Wanajichubua ni ngoma ambayo haihusiani na hiyo mitikasi, lakini ni ngoma ambayo nilifanya muda mwingi, so ndo this time ya kuachia, umeelewa? Kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuta wewe kama mchizi, kama mshikaji, unakuwa na itikeli fulani hivi afu na yani bila sababu tu, afu mwisho wa siku kumbe unakuwa na itikeli kama hizo za kujifanyanisha au za kujiona kama mchizi fulani hivi wa Kongo, inakuwaje? Unajichubua kwani wewe mbongo unisikia wapi mbongo anajichubua? Kwa urizike kama mimi Mnyamwezi Afrikasti hapa Chotara, ni ngozi yangu fulani iko smooth yani, unaelewa?
Sasa hapo sikia, kuna watu wanasema kwamba umewalenga watu kwenye ile ngoma, yani kuna watu umewaimba bwana.
Nani nimewaimba?
Kuna mtoto umemwimba kwenye ile ngoma ile.
Nani nimewaimba?
Wanasema inawezekana kina Marioo watu kama hao, kwa sababu ubadilika muonekano wake wa sasa hivi inawezekana ndo Harmorapa kama kuwaimba bwana.
Kwani uongo sasa ni unajua kwa sababu before mimi sijatoka, you understand bro? Before sijatoka, you get it bro? Before sijatoka, everything you know me. So Harmorapa is black. So like now you see Harmorapa is white. Lazima ushangae, you know?
Hivi wewe kama sawa umesema wanajichubua sawa. Una lipi la kumshauri kwa mfano mtu kama Marioo? Akienda akasema kwamba Marioo bwana mimi Harmorapa kanizingua bwana kutokana na kile alichokiimba. Una lipi la kumwambia Marioo?
Abalange lakini naleta posa kwa mabatu kaeni mkaa wa kulia Marioo sichukue sura angalia tapo kaza buti braza menda angalia sivyo mlegezo mwanaume bagui kazi mwanaume apende vya dezo. Yani in short so mchongo, rizika na hali yako.
Weusi kama weusi.
Yeah, unajua afu kisha kwa famous bro. Hata kama we sura ugly, sura imekataa, so samboi kama mimi.
Ukikubalika umekubalika tu always. Hapo kaja mbembe mbembe yani.
Hapo kuna mtu anasema kwamba Harmorapa bwana sura yake na vitu vingine kama hivyo. Mtu kama unamwambia nini hasa mara nyingi?
Mimi kila nakutana nao mara nyingi lazima anishangae tena, anishangae kwa 200%.
Kwa muonekano.
Anakwambia kumbe ni sapo hivi.
Ha?
Walai billahi bro.
Kabisa.
Sure for real.
Anapenda nini ya sasa wana?
Kwa si msamboi, kwani msamboi na kwaje? Si sura fulani ya mauzo, sura ya mama. Kwa wanampenda tu Mnyamwezi, yani jinsi anavyopoa nini. Because I'm a professional designer today, you know, you see me. Yeah.
Hapo kwa haraka haraka hapo umevaa kiasi gani hapa? Yani kuanzia juu mpaka chini.
Ah, crazy. I don't talk anything about to cause my clothes, sijui clothes, sijui closer. Yeah. Lakini so many money in terms of dollar you cash. Yeah.
Ni kama dola ngapi hivi yani price yake hapa?
I'm not to say, but now so I'm saying about wanajichubua, waache kujichubua wana, unaona walangu wanikubali nini Mnyamwezi ambaye ngozi yangu ile ile tu ya Kiafrikasti ambaye haina mkorogo wala kitu chochote kile. Yeye hasa wajichubue kama mweusi kama nkae ni mkatu. Bora tu paka hata baby care tu ngae hata mafuta ya kula whatever bro.
Hamo tunajua wewe na Harmonize ni washikaji, unajua eh? Mpaka jina mnafanana, Harmorapa Harmonize. Lakini hatukuona juzi kwa wakati wanavalisha pete Kajala, tukuona kabisa pale. Kwa nini ukwenda kumsupport?
Yeah, nilikuwa nimepaa na ndege ya usiku ile, so nilikuwa niko naingia TZ, kwa hiyo sikuwepo TZ hiyo day. Yeah.
Lakini kadi ya Harmonize alikualika lakini.
Kozi kama nikwambia sikuwepo today, afu mazingira ya neti na nini, so ndani ya wiki mzima nilivyokuwepo neti ilikuwa ina ni shida, afu sikuwa sana kwa hewa, so kwa hiyo unakuta labda huenda alinicheki, huenda amenicheki, lakini ya ningeattend kutokana jinsi hivyo nini, ningefanya maunyama ningeattend kwa sababu ni pacha yangu.
Hivi ni zawadi gani hasa ungempelekea Harmonize, zawadi kama zawadi kutokana na kile alichokifanya sasa hivi kwa Kajala?
Ni hongera tu kwa sababu ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Yeah.
Wewe tutegemee lini kwako wewe kuona vitu vingine kama?
Kumpa hongera. Time itafika, Paula si anakuwa na anamaliza shule ndaoa.
Ah?
Yeah.
Paula tena?
Sasa siwezi. Sasa si pacha ameoa mama, mimi sina mtoto.
Asi undugu lakini.
Sawa. Kama sasa tatizo ubao uko vipi? Afrikasti. Tanzania niko mimi na Paula.
Wewe na Paula.
Ndo Afrikasti.
Wa kivipi na kivipi?
Mimi ni Afrikasti, Paula Afrikasti, baba yake mzungu, mama yake ndo mbongo. Mimi mwenyewe baba yangu ni mzungu, mama yangu, mimi mama yangu ndo mzungu, baba yangu ndo mtu wa South. Kwa hiyo mimi ni Mwafrika ambaye mtu wa South, kwa hiyo baba yangu ndo mzungu, mama yangu ndo mzungu wa nani huko UK. So kwa hiyo Afrikasti ambaye tunaishi Tanzania ni wawili.
Amo, ni kitu gani hasa unakipenda kutoka kwa Kajala yani? Yaani wewe kama wewe.
Kitu gani nakipenda kwa Kajala? Mimi sijakuwa karibu na Kajala, kwa hiyo siwezi kusema kitu gani nakipenda zaidi yani.
Na kuhusu Paula kitu ambacho unakipenda kutoka kwake.
Paula si Afrikasti mwenzangu, hicho tu basi. Paula ni Afrikasti mwenzangu.
Na hicho unachokipenda kutoka kwake.
Kwa sababu unajua siku zote yani ukiwa katika hata ukitoka ukaenda sehemu nje na kwako, ukaenda somewhere ukamkuta mtu wa kwako, utampenda yule mtu wa kwako kuliko wale, you know? You understand? Yeah, that's the truth.
Hivi uofi kabisa anaweza kutokea bifla kwako wewe na Rayvanny kwa sababu tunafahamu ile ni ex wa Rayvanny.
Rayvanny ndo nani? Rayvanny ndo nani?
Ray msanii bwana.
Ndio kulia ndo nani sasa sawa, yeye ndo kamzaa baba, ndo kamzaa Paula au
Msanii kutoka pale Wasafi pale. Ni mpenzi wake.
mpenzi? Kwani mpenzi kazaliwa naye?
Ufi kabisa lolote.
Sawa, mpenzi kazaliwa naye.
Yaani kwa uko lazi.
Anatembea naye. Atembea naye bro.
Kwa uko lazi ushikaji upo kwa sababu ya demu yani.
Kawaida, kwa nini nitakuwa mimi wa kwanza? Sio mimi wa kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Ama tuzungumzie bwana kuhusu muonekano wako sasa hivi bwana. Tunaona nywele nini umebadilisha. Hii nani amekuinspire hii kitu? Muonekano.
Mimi bwana na miaka mingi bwana kichwani niko hivi hivi yani. Oh, kwa hiyo kwa sababu pia mimi I'm a professional designer. Model mfupi ndo mimi duniani. Kwa hiyo unajua unakuja kukuta kile alichokifanya kinanipendeza na watu wanakipenda yani.
Kuna watu wanasema kwamba Harmorapa anaifuatilia sana familia ya Majani. Hivi kuna bifu gani kati ya Majani na Harmorapa?
Bifu? Hamna bifu. Hamna
Watu wanafuatilia sana familia yake na vitu vingine kama hivyo. Unasema sasa hivi unasema unampenda, unamtaka mtoto wake kwa maana ya Paula na vitu vingine kama hivyo. Hauoni kama unaingilia familia yake kwa vitu vingine?
Kwani kumtaka mtu mtoto wake ni bifu?
Kama unamdisrespect hivi kwa sababu ishakuwa kama ni mwanae hivi, ishakusupport kwenye muziki na vitu vingine kama
Kwani sawa. Sawa sawa. Sasa mimi nimeoza, sasa nifanyeje? Mimi nimeoza, sasa nifanyeje?
Umemcheki lakini Majani kabla ya kumpata nani Paula? Hujamcheki. Kwani maamuzi yako tu.
Mnyama tena.
Sasa Harmorapa bwana, watu wanasema kwamba hivi bado unazo lile beef lako na Mose Iyobo bwana, mnazungumza sasa mshalimaliza ama bado siku za mzungumzo tu na mshikaji?
Soma Mzee hata naye ajichubui, anamilizika na weusi wake. Sasa kwa nini wengine wanajichubua? Mimi sina bifu na mtu yote duniani kote. Okay. Bifu ambao ndio ulitengeneza, ila mimi sina bifu na mtu. Na sijui kugombana na mtu.
Kabisa yani.
Yeah.
Sasa hebu mshauri kijana yote ambaye ana wish kwenda kukata kidole sasa hivi, lakini wewe ndio una experience hii hapo. Hebu mwambie kijana ambaye anakutazama sasa hivi.
Akate kidole, lakini nasikia kuna ngoma wanajichubua, link kwenye bio yangu pale, ngoma fulani hivi yenye punch za moto, hamna comment mbovu, mademu wanaipenda, washikaji wauni ndio shange shwange, yani ile lile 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 wanajichubua, link kwenye bio sababu yani kuni support tu kwa sababu ni ngoma fulani ambayo baada hapo mimi napiga collab na my brother Takashi, so yeah.
Hii mpya hii.
Yeah, no, next project.
Umezungumzia kupitia wapi hiyo Tekashi?
Takashi my brother, cause I say me I'm African Africasti, so you understand every yeah.
Black Star from Africa Tanzania.
So I'm tell you every day, every time. So yeah, I got to say kwamba you do something in order to go forward. Yeah, so I need to support from here to up to go there.
Hiyo itakuwa hiyo toka lini hiyo collab yako na Tekashi?
Yeah, it depends.
Lini? Mtu ambie toka.
So after